Sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile mimi. Nataka nikuambie jambo moja. Waimbaji wakiimba wanatoa message. Na hii ni message walitupa. Hatutarudi kuwa vile. Kwa sababu gani? Huenda ulikuwa kama mimi, mama ambaye ninakaa nikifulia watu manguo ndio nikule, mama ambaye naokea kwa sufuria, mama ambaye tunalala bila chakula kwa nyumba, na Mungu akanitoa huko. Na unasema tu sitarudi kuwa vile. Hauna ushuhuda. Ungekuwa uko na jambo ambaye Bwana amekutendea, ukweli ukiangalia yale maisha na sasa hivi vile uko, hautarudi vile. Amen. Mungu anaweza kukutoa mahali mpaka hata ukisikia tu ushuhuda wa mtu inakucheka tu na unashiba tu wa ushuhuda. Kuna mtu amenipata? Kama kuna mtu hapa kanisani umewahi sufuria, ukaweka maji kwa sufuria ukaoka, inua mkono. Simama. Asante. Kama kuna mwingine, simama. Oh. Kuna mwingine? Yendere. Sufuria ukaweka maji na ukaoga. Na si siku moja, na si miezi mbili, karibu mwaka. Kuja. Hawa ni ushuhuda wangu. Kuja. Sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Hiyo maisha tunaikataa. Sitarudi kuwa vile mimi. Sitarudi kuwa vile nilivyokuwa. Sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile. Nataka kusema jambo moja wapendwa. Ikiwa kuna mahali Mungu amekutoa, hautarudi huko. Hakuna siku utarudi huko. Nimepata madada ambao watakuwa ushuhuda kwa maisha yangu. Mimi hufikiria ni mimi peke yangu ambaye nilipitia hizo changamoto. Lakini huyu Mungu ni nani? Mungu anaweza kukutoa mahali wapendwa. Ukishuhudia mtu anaweza fikiria ni story unapika, kumbe ni ukweli wa mambo. Hatutarudi huko. Asante kunitia moyo, na nina imani kwamba hamtarudi huko. Kuna mahali tunaenda na Mungu anatusongesha kwa imani. Asante. Hey. Watu wa Mungu, tafuteni Bwana madamu anapatikana. Ikiwa kuna mahali huyu Yesu alikutoa, mtafute. Ikiwa kuna mahali huyu Yesu amekutoa, mtafute.
Kwa mawe nikingojea niitwe kufanyia mtu kibarua ya siku. Nikipata hiyo 30 bob narudi kwa nyumba najiimbia huo wimbo. Nimesikia tu inakuja, sitarudi kuwa vile. Nilikuwa nafulia watu manguo, manguo mingi zimejaa, mtu anakupea 200. Jameni. Mtu akiangalia hii kitole yangu moja, kuna mahali hakuna. Kwa sababu gani? Inaitwa Ariel. Kuna sabuni inaitwa Omo. Kuna sabuni inaitwa Chiki. Ilinitengeneza. Na sikuogopa, nilifanya. Nikiambia Mungu sitarudi huko siku moja. Mimi huyu sikuwa najua mavazi mazuri ni nini. Sikuwa najua kushuka mzuri ni nini. Kuna vitu mnaita sijui makeup. Mimi sijui hizo vitu, sikuwa najua zinaitwaje. Huyu mume wangu wacha aheshimiwe sana. Ikafika wakati mimi nilikuwa naletewa chakula na majirani. Chakula ambayo imelala siku ngapi? Nikule na watoto. Ukiangalia kama ni ndengu inanuka, kama ni mchele inanuka. Na jirani anakuambia, "Ma'am, naona hao watoto wako wako na njaa. Ningependa tu wakule hii chakula." Na usema asante. Nikiingia kwa nyumba na hiyo chakula, chakula inanuka ambayo hatuwezi tukakula na watoto. Lakini nilikuwa najiimbia wimbo inasema kwamba sitarudi kuwa vile. Nilikuwa nakataa. Naambia Mungu hii maisha sio yangu, nakataa. Watu wa Mungu unayeomba kwa hiyo madhabahu, amini kwamba Yesu yuko. Kama Mungu anaweza nitoa huko huko. Sasa mimi ni mchungaji. Kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Yesu akaniona akanitoa Eastleigh kwa mawe. Mimi huangalia watu ambao wanapika mawe, watumishi wa Mungu, na waangalia nasema ole wao. Hawajui. Ikafika wakati tunanunua mafuta ya shilingi 10. Ilikuwa inaitwa aje? Ya yellow. Hii mafuta ilikuwa ya yellow na white. Hiyo mafuta ndio tunapikia mboga. Hiyo mafuta ndio tutachipaka. Nikitembea hizi zinafuatana na mimi jameni. Nawaletea picha yangu siku moja. Mtalia machozi. Lakini nilikuwa naambia Yesu, maisha yangu hayatakuwa jinsi yalivyo. Kuna siku moja Bwana utabadilisha historia ya maisha yangu.
Amen. Amen.
Naleta mtu karibu, maana nataka kuongelea juu ya baraka. Mimi sikuwa najua kiatu mzuri ni nini. Kiatu wapi na inanunuliwa wapi? Sikuwa najua. Hata nikiwa mchungaji hivi, kuna maisha ambayo nilipitia nikiwa bado nikiwa mchungaji. Kuna viatu hapa stati wanauza shilingi 200, zinaitwa sabushuta. Ni viatu za wanaume. Hizo ndio viatu nilikuwa niko na ile uwezo wa kununua hizo viatu. Jumapili naenda kanisani, chini zikawa zimepasuka. Mpaka naweka tishu ama viraka. So wakati tunaruka ruka kale kakiraka kanachomoka. Unakuta mtu anakuja anakuambia, basi kuna kiraka iko. Namwambia tutashughulika tu. Tutaitoa. Sababu ninajua naifuta pole pole, nairutisha kwa kiatu. Hautarudi ile maisha ambayo umeyapitia. Hautarudi kwa hiyo maisha.
Amen.
Anakaa na hesabu viatu zangu. Akaniambia, mke wangu, hizi zote ni zako. Nikamwambia hata pato zingine, kuna zingine nimeziona YouTube, pato sijaongeza. Kuna viatu zingine niliona tu ni kioo tu, hizo sijavaa bado. Bado sijavaa. Wapendwa, hautarudi hiyo maisha. Watu wa Mungu, hautarudi hiyo maisha.
Amen.
Nikiona mtu anapika mawe mtumishi wa Mungu, mimi hulia mpaka natamani kunena jambo baya kwa huyo mtu.
Katika jina la
Sababu ni mimi ninajua mahali ambapo Mungu amenitoa.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautarudi
Amen.
ile maisha, hautarudi huko. Jitabirie kwamba hautarudi huko.
Sitarudi huko. Jina la Yesu.
Yes. Kama mimi kuna mahali Mungu alinitoa, pia wewe kuna mahali Mungu anakupeleka.
Amen.
Mimi hupenda huyu msichana sana. Dada Rose kuja. Nataka mchukue mfano tu moja kwa huyu msichana. Mimi huyu msichana mpenda. Huyu msichana nilikuwa naenda kwake kumfulia nguo, ananiambia hapana, wacha tu nikupatie. Tulikuwa marafiki kama sijakuwa mchungaji. Huyu mama mnayeona. Nilikuwa nalemewa, naenda kwake, namwambia nitolee nguo nifue, unilipe ya siku. Ananiambia hapana mama. Ananipatia chakula, naenda nakula. Kwangu stofu ikiisha mafuta, naenda kwake, anapika chakula, ananipepea, naenda kwa nyumba yangu nakula. Mungu akiniita kukuwa mchungaji, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kunibaia nguo. Na ilikuwa ni nguo moja nilikuwa navaa nikiendea kanisani. Huyu msichana ndio maana nampenda. Hata akipigwa mawe mimi husimama na huyu msichana sababu ninajua. Nataka tu mtu uchukue tu mfano kutoka kwa huyu msichana. Na hakuwahi nidharau kwa hayo yote niliyopitia, aseme hata kuwa mshirika wa hili kanisa, na ndiye amesimama. Mliona ushuhuda aliyoileta hapa. Amen. Mungu akubariki sana mama.
Amen.
Watu wa Mungu, Mungu akiamua kukutendea jambo anatenda kabisa kabisa.
Amen.
Wacha kujidharau. Ikiwa wewe ni mama uko hapa na unafulia watu manguo, wacha kudharau hiyo kazi. Ukiwa wewe ni mama uko hapa kwa nyumba ya Bwana, fua hizo nguo ukijiimbia, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Hautarudi hayo maisha, na hiyo maisha sio yako.
Amen.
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 Ndio maana mimi huangalia hapa kanisani watu wakifanya mchezo na huduma, natamaningi kuwatafuna, kwa sababu hawajui, huenda hao walizaliwa tu na wakapata na baraka. Lakini kama ulizaliwa na Mungu akakuwekea njia ukaipitia, hawezi ukacheza na kazi ya Mungu.